Wapenzi na wadau wa michezo, niko na Nassoro wa Young Africans. Sura inaonekana kama hajachangamka, pengine ni kutokana na matokeo ile, wanasema hujaoga lakini mjini haujaenda. Nassoro, kwema kwanza, alafu hatujakutana, pole kwanza kwa kutokwenda hatua ya robo finali.
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika mida hii. Na kwanza mimi nikuambie wametugea pole yako, sisi tunaipokea angalau ya kinafiki. Sisi tutapokea angalau ya kinafiki.
Ya nini? Nimekupa pole kaka.
Ujue uzuri wetu, mimi nawapongeza viongozi wa Yanga, wachezaji na wa Yanga na benchi la ufundi la Yanga Afrika, kwa sababu sisi tunataka kuanza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Rais wa Yanga Afrika alisimama, malengo yetu sisi kucheza group stage. Je, group stage Yanga wamecheza hawajacheza?
Kaishia kutokeji yule.
Wamecheza hawajacheza?
Wamecheza.
Maana yake Yanga amefika sehemu alipokuwa ama pasema tungeenda hatua ya robo fainali, mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wangepata bonus.
Ah?
Hiyo ilikuwa inaenda bonus, ila no way, hakuna shida. Tumejua wapi tulipokosea, wapi tuliposhindwa kwenda robo fainali. Watu wanaenda kukaa chini, kwenda kujipanga. Unajua mechi moja ndio ilitukosesha sisi kwenda robo fainali, mechi moja ya Guantanamo Bay.
Mechi ipi?
Guantanamo ni mtu mmoja alipata sare, ndio huyo alosababisha sisi tusiende robo fainali. Mechi ya National Al Ahly ndio sisi ilitukosesha kwenda robo fainali, kwa sababu tulishindwa kupata pointi tatu, tulipata pointi moja, na ndio maana tulishindwa kwenda robo fainali. Sisi tumekubali, tumeondoka nje ya mashindano, tumerudi ndani ya ligi kuu kuja kunyoa watu vipara.
Umerudi ndani ya ligi kuu?
Tumerudi kwenye ligi kuu kuja kuwanyoa watu vipara.
Kauli yako inamaanisha nini?
Shehe wangu, hii kauli yangu utakuja kuielewa kuanzia kesho kombe la nani CRDB, na kuanzia siku ya Jumapili tutakuwa mkoani Lindi tunaenda kufanya shughuli ya mamlaka.
Ah?
Yeah.
Tuanzie hapo mchezo wa dabi ya Kariakoo match moja. Kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yameibuka, wengine wakisema ya kwamba inapaswa kufuatwa bodi ya ligi na ratiba yake, ya kwamba Young Africans ni kama wamezusha ratiba hii kuipeleka mechi kule, na wao wanasema ya kwamba mechi ikienda kule hawatakubali kucheza. Ni kama kuna sintofahamu, kama kuna kipengele kinataka kuingia hapa na sasa.
Shehe wangu, hakuna kipengele chochote, huo ni uoga. Wanajua Guantanamo Bay hakuna mtu yoyote aliyoenda kutoka. Shehe wangu, lile ni gereza kubwa. Simba amefungwa Keko miaka 6, sasa huu mwaka wa 7 inabidi apelekwe Guantanamo Bay kwa sababu kashakuwa mtukutu.
Nini maana ya kumpeleka mnyama kule?
Shehe wangu, kwanza niwaambie na kuwatoa watu wasiwasi. Hii mechi ya tarehe 1 mwenyeji ni Yanga Afrika. Si ushanielewa mpaka hapo? Mwenyeji ndio anachagua uwanja gani ukachezwe mechi. Shehe wangu, sio bodi ya ligi na wala sio mgeni. Bodi ya ligi anapewa taarifa na timu mwenyeji kuwa mimi uwanja wangu utachezwa sehemu fulani. Na pili, hauruhusiwi kubadili uwanja kama bado siku 3 au siku 4. Mechi bado siku 14, bado siku 15, unabadili uwanja, unapeleka barua kwa uwanja huu, mimi siutumii tena, nitatumia uwanja huu. Shehe wangu, ninavyokuambia mimi na wewe, Yanga barua shaipeleka bodi ya ligi muda mrefu.
Na imekubaliwa.
Sio sio imekubaliwa. Yanga ndo anaamua bodi ya ligi kupata utekelezaji. Mwenyeji wa mechi ni Yanga Afrika. Kama wana uwezo wanasema hawaji Zanzibar wasije, mimi waone. Na kama mechi ya Yanga na Simba haijachezwa Zanzibar, mimi nakugeni 500,000 nyinyi mgawane.
Kama mechi ya Yanga na Simba
Kama mechi ya Yanga Afrika na Simba sawa haijachezwa ni Amani, mimi nakugeni 500,000 mgawane. Si ndo Yanga,
kiamua lenu,
sisi ndo Yanga.
na wanasema kufungwa mara ya saba mfululizo haiwezekani.
Shehe wangu, kufungwa sio unapenda, kufungwa unalazimisha. Na labda nikuambie, Simba si kama wake zetu, wakiumwa tunalala nao, wakiwazima tunalala nao.
Licha ya majembe mapya ambao wameingiza katika dirisha dogo la usajili. Ni seti
Nakuambia tena na nakurudia tena, Simba si kama wake zetu, wakiumwa tunalala nao, Wakiwa wazima tunalala nao.
wao wanauliza ni
Bado muda sana wakati tukwenda kufa.
Ni yupi anaweza kumzuia Anicet Oura?
Nani?
Safu ya ulinzi ya
Aula akatoka timu gani? Hebu nitajie timu aliyotoka Aula. Kwa hiyo timu aliyotoka Aula kaifanyia vizuri, kafanya vizuri kaja Simba. Katoka timu gani? Mchezaji kacheza kakaa miezi 6 hajacheza.
Lakini tunaliona
Kaja kufunga goli, kafunga goli mechi gani?
Goli kwenye mechi
Mechi gani? Stade Malien.
Stade Malien.
Tayari washafuzu, maana wamekuja hapa kuplay mechi. Sio wangu tunakuja kuongea. Kaenda kufunga na KMC. Kwa hiyo unaenda kumshangilia mchezaji kaenda kufunga na KMC ambaye wanashuka daraja.
Wanakwenda kuwafunga Yanga Africans kwa mujibu
Shehe wangu, wewe wanakuambia sio ana Aula, sio ana nani? Aula kasajiliwa dirisha gani?
Dirisha dogo la usajili.
Wewe kasajiliwa dirisha gani?
Wanamlinganisha na Allan Okello.
Dirisha gani?
Dogo la usajili.
Ana goli ngapi?
Ana goli 2.
Ana goli 2. Sisi tunamzungumzia mtu Depu. Depu kasajiliwa dirisha dogo kama hao unawazungumza wewe. Kacheza mechi 5 na goli 6. Nitajie mchezaji yoyote aliyosajiliwa dirisha dogo mwenye goli 6 nani? Sio mnakuja kuwafananisha watu tu hawa. Yaani kwa mfano umeenda kwenye kitanda umemwona kunguni, unashangaa kunguni kukaa kwenye kitanda. Ile special order imetoka Ulaya imekuja Yanga Afrika. Tena katoka kwenye timu, sio tujaenda kuokota okota wachezaji wapo wasiokuwa na timu. Nitajie hivyo wachezaji wa Simba dirisha dogo hili. Nani katoka kwenye klabu yoyote kwa 10,000 ukanywa chai? Nitajie. She wangu. Wewe umeona tokea jana mpaka leo Yanga walipotangaza mechi ipo New Amani. Wewe unaona wanala, umetoka mtu hapa, umemwona mtu hapa, umetoka mtu hapa kumuoja hapa. Haelewi anachozungumza. Mara Amani hawaendi, mara Amani wanakwenda. Waambie kule machinjioni.
Napeleka machinjioni.
Na lazima waje machinjioni. Wakitaka watakuja, hawataki watakuja. Sisi ndio wenyeji wa mechi. Pili, mimi nawaomba viongozi wa Yanga. Tuliwaomba mechi, mashabiki wa Yanga ndio tuliomba mechi iende New Amani. Uongozi wetu umetukubalia mechi ipo New Amani. Mimi napeleka ombi lingine. Ombi langu nalipeleka Simba mpaka sasa hivi kafungwa baki tu baki na Yanga mara 6. Susha leo. Hii mechi inayokuja maana tunaenda mara ya 7. Sasa hii mara ya 7 isiende vivi. Kuna mtoto ambaye anaisifia Yanga Afrika na anaipambania Yanga Afrika anaitwa Suda Yanga. Suda Yanga mwaka huu 2026 ametimiza miaka 7. Kwa hiyo hii mechi tunaenda kuipa Suda Day.
Hiyo mechi
tunaenda kuipa jina Suda Day. Tunaenda kuipa jina Suda Day kwa sababu gani? Suda na miaka 7, Simba anaenda kupigwa baki tubaki mara 7. Yule mtoto atabaki na historia yake ya maisha. Kwa iliyoko hakuna mpira kudunda, anakuambia Simba si kama wake zetu, wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.